Taasisi ya Uingereza ya Legs for Africa kwa kushirikiana na asasi ya Mohamed Punjani pamoja na Watoto Kwanza za hapa nchini zimekabidhi taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI msaada wa miguu bandia takriban 600 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60 kwa ajili ya wagonjwa wenye uhitaji wa viungo hivyo. Dorcas Raimos Mtenga ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumzia hali ya uhitaji wa viungo vya bandia katika taasisi ya mifupa MOI, kaimu mkurugenzi mkuu wa MOI Dr. Othman Kiloloma amesema mahitaji ni makubwa kufuatia ongezeko la ajali nchini, hususan za bodaboda ambazo zimekuwa zikisababisha watu wengi kupoteza viungo ikiwemo miguu, huku gharama za viungo hivyo zikiwa kubwa kati ya milioni 3.5 hadi 6. Dr. Kiloloma amesema kufuatia utafiti mdogo wa kitengo cha dharura cha MOI mnamo mwaka 2013, majeruhi wa ajali kwa siku waliokuwa wakipokelewa ni 15, ambapo kwa sasa kitengo hicho kinapokea kati ya majeruhi 50 hadi 60 kwa siku, robo tatu ya ajali hizo zikiwa za bodaboda ambazo zinachochea uhitaji wa viungo bandia.
Gharama hii kwa Mtanzania wa kawaida ni kubwa sana, na vifaa vyetu tulikuwa tunavichukua kutoka Ottobock Ujerumani, na inahusisha gharama za usafiri pia, gharama za kutransfer fedha, gharama za utoaji toka bandarini, na tuna watu wengi sana. Kuna ongezeko kubwa la ajali na tuna ongezeko kubwa la vilema.
Miguu hii nilipelekewa kwa sababu ya watoto na watu wenye shida Tanzania ambao hawawezi kuafford kununua miguu ya namna hii.
Kufuatia hali hiyo, kumekuwepo na tabia ya utumiaji wa vifaa bandia ambavyo havijapita kwenye maabara za wataalamu wa viungo ambavyo wakati mwingine huleta madhara kwa mtumiaji. Dr. Kiloloma ameelezea namna ambavyo vifaa hivyo vinapaswa kuangaliwa na wasanifu wa viungo bandia ili kutoathiri misuli.
Kwa mtu ambaye amekatwa juu ya goti anatakiwa avae huu mguu, lakini huwezi tukauchukua mguu ukaenda kuuvaa. Kuna kutofautisha wa ukubwa wa paja la yule mtu atakayetakiwa aingize hapa. Lile paja ni tofauti ukubwa, na ukubwa vile vile urefu wake ni tofauti.
We all had to go through a lot of huge process. There was many, many difficulties that were faced. But in the end, I think that the people, the children, the disabled of Tanzania will benefit. And that is the main thing.
Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimos Mtenga wa Channel 10.